King Wise Askofu. Kijana vipi? Mbona kama haupo sawa? Kila nikikucheki naona kama unapagawa. Usinifiche, hebu naomba niweke wazi kama kuna jambo tulipatie ufumbuzi.
Da, ukisikia maisha ni darasa, yamenikuta ulimwengu umenifundisha, ila sasa masomo yake yanachosha, nimeshindwa kujizuia, niko hivi sasa. Mi ni mwanaume ila sio kidume, nimenyang'anywa vitendea kazi nijitume. Kila kukicha thamani yangu ishuke, kifupi naona nimepoteza kila kitu. Nimefukuzwa kazi bila sababu muhimu, nikijaribu koji najiandalia sumu, yani kiufupi ofisini sina umuhimu. Sijui nimemkosea nini Mungu. Kubwa zaidi ni yangu familia, badala kunifariji wote wamenikimbia. Wanadai mvivu wa kufikiria, wanasema nadanganya nikisema sina hatia. Baba anasema mi ni mtu wa aina gani, nimeshindwa kupambania nafasi yangu kazini. Mama naye ndo kwanza ananishusha thamani, na rafiki ni kicheko tu huko mitaani. Mke wangu naye mi ni mme wa aina gani, nimeshindwa kuitetea familia nyumbani. Kampuni wameuza nyumba, kila kitu ndani, so sofa, sahani, vyote wamepiga bei. Da, mi ni nani kwenye hii dunia? Nina umuhimu gani kwenye haya maisha? Kukaa bila matumaini naumia, bora nife tu, baadaye kuna maisha pia.
Oh, pole sana, kwanza punguza presha. Jambo lako mbona ni la kawaida. Mambo haya binadamu tumeumbiwa. Kabla sijashauri nikuulize swali. Hivi unajua maana ya afya ya akili?
Yeah. Tatizo la afya ya akili ni janga la kidunia, tushikamane kulitokomeza janga hili. Tatizo la afya ya akili ni janga la kidunia, tushikamane kulitokomeza janga hili.
Okay, afya ya akili ni utimamu wa akili. Utimamu wa akili unaenda sambamba na mwili. Nawezi katokea akili siwe timamu, yani usifanye maamuzi kwa ufahamu. Chanzo chake ni msongo wa mawazo, hasa pale unapopitia vikwazo, ukosefu wa chakula na malazi, ama mtoto kunyanyaswa na wazazi, ukatili wa jinsi na jinsia, ugumu wa maisha, kusalitiwa kwenye ndoa, magonjwa sugu yasiyokuwa na tiba, ama baba ndani kanyimwa unyumba, kugombana watoto wakishuhudia. Yapo mengi sana hata siwezi maliza. Jinsi gani tunaweza tokomeza? Hakikisha kwanza unakuwa muwazi kwa wenzako, hata kwa madaktari. Tumia muda kuwa na rafiki zako, usijitenge kama vile umeumbwa peke yako. Fanya mazoezi, chapa kazi. Ukipata ukikosa, we mshukuru Muumba, na kusihi pia usiache ibada. Matatizo sio mwisho wa maisha, changamoto zipo ili kutujenga. Ukiachishwa kazi baba, tafuta nyingine. Chumba kakuacha, tafuta mwingine. Mbona wapo wengi, kwa nini raha ujinyime? Umekosa leo, kesho siku nyingine. Riziki mafungu, so leo zamu ya wengine.
Yeah. Tatizo la afya ya akili ni janga la kidunia, tushikamane kulitokomeza janga hili. Tatizo la afya ya akili ni janga la kidunia, tushikamane kulitokomeza janga hili. Tatizo la afya ya akili ni janga la kidunia, tushikamane kulitokomeza janga hili. Tatizo la afya ya akili ni janga la kidunia, tushikamane kulitokomeza janga hili.